Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Leo nitazungumzia vyakula vinavyoongeza mvuto wa mapenzi kisaikolojia. Unajua kwamba kile kinachokula kinaweza kubadili jinsi unavyojisikia na namna unavyovutia kwa mwenzi wako. Katika mtazamo wa kisaikolojia na kiafya, kuna vyakula vinavyoaminika kuongeza kujamiana, mvuto, furaha, harufu nzuri ya kimwili, ambayo kwa pamoja huchangia kuimarisha maisha ya kimapenzi na kihisia. Hii ni njia ya kawaida sana ambayo wewe unaweza kukusaidia sana katika maisha yako, hasa katika kutumiaji wa vyakula. Kuangaza nyota ya mapenzi kwa njia ya kisaikolojia na kisayansi. Vyakula vya ngozi na mvuto wa sura. Hivi vyote ni vyakula vya asili ambavyo havihitaji kutumia gharama kubwa. Wewe mwenyewe ni kuvitengeneza na kuweza kuanza kuvitumia. Vyakula vya ngozi na mvuto wa sura. Vyakula hivyo ni vyakula gani? Hebu nisikilize. Vyakula ambavyo unaweza ukasababisha ngozi yako ikawa na mvuto na sura yako ni machungwa, matikiti maji, embe, mapera, huchangia ngozi ya kung'ara au angavu. Carrots na beetroot husaidia afya ya macho na ngozi. Vyakula vya kuongeza hisia za upendo, natural stimulating. Hizi tunazungumzia vitu kama asali, maparachichi, karanga, mbegu za maboga, samaki na dagaa. Yaani hizi tunasema omega 3. Huongeza mzunguko wa damu. Vyakula vya usafi wa mwili, detox. Maji ya vuguvugu na limao. Mboga za majani kama spinachi na kare. Tangawizi, kitunguu swaumu husaidia mzunguko wa damu. Vyakula vya harufu nzuri ya mwili. Kuna vyakula ambavyo ukila vinakujenga wewe na kusababisha mwili wako kuwa na harufu nzuri kabisa. Sasa hapa nataka tuzungumzie vyakula vinavyosababisha wewe kuwa na harufu nzuri. Kwa mfano, unakula sana mananasi, matikiti, mapapai, mdalasini, karafuu. Hizi zote huongeza mvuto wa harufu ya mwili na pumzi. Ukipumua unatoa harufu nzuri kabisa. Hivi ni vyakula ambavyo wewe vinaweza kukusaidia. Vyakula vya utulivu wa akili na furaha. Kuna baadhi ya vyakula unakula akili yako inatulia. Kwa mfano, umekula chocolate nyeusi, ndizi, chai ya chamomile au ya hizo naita chamomile. Hupunguza msongo na kukuza mudi ya upendo na amani ndani ya moyo wako. Kwa pamoja, hivi vyakula huimarisha muonekano mzuri, harufu, nguvu na hali ya akili. Vitu vinne vinavyoangaza mvuto wa mapenzi kisaikolojia bila kusema chochote. Sauti yako, tabasamu lako na hata namna unavyotembea hubadilika unapojisikia vizuri. Sasa swali langu ni hivi: ukila chakula kinachokuacha ukijisikia safi, mwenye nguvu na furaha, ni nini huwa kinabadilika zaidi kwenye maisha yako ya kimapenzi? Najisikia kujiamini zaidi na kuwa huru zaidi kwa mwenzi wangu. Yaani hilo swali nimekuuliza, unajisikia nini ukila chakula kinachokuacha ukijihisi safi, mwenye nguvu na furaha? Nini huwa kinabadilika zaidi kwenye maisha yako ya kimapenzi? Majibu yanayokuja ni kama yafuatayo. Najisikia kujiamini zaidi na kuwa huru kwa mwenzi wangu, na kuwa na mudi ya furaha kila wakati, hata mapenzi huwa na matamu. Harufu ya mwili huongezeka na mvuto, huwa na nguvu zaidi na hamasa ya kimwili. Basi hivyo ni vitu vichache ambavyo nimekupa leo ili utambue vyakula vinavyoweza wewe kukusaidia kukuimarisha katika ndoa yako. Vyakula hivyo ni hivyo ambavyo nimekutajia. Ukila chakula fulani mwili utakaa hivi, na ukila chakula hiki ngozi itakaa hiki, na ukila chakula hiki basi utakuwa na furaha zaidi katika tendo la ndoa. Mapenzi ya kweli sio maneno matamu pekee, bali ni urafiki wa akili za watu wawili waliopatana. Roho zao mbili zitajichagua.
Kuelewana kwa upendo na kuonana wapya kila siku. Mahusiano yanajengwa juu ya maarifa, uvumilivu na mazungumzo ya kina. Huishi kwa kudumu kuliko yale ya haraka na tamaa ya muda mfupi. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi kila tunapokutana katika uchambuzi wa mambo haya ya mahusiano na ndoa. Asante na karibu tena.